Okay, mtazamaji, na story nyingine ambayo amefanya vizuri sana ndani ya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mama mmoja nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Chidinma. Ameweza kupata watoto watano mapacha, yani wawili wa kiume, watatu wa kike. Mama huyu au mwanamke huyu alikuwa tasa kwa miaka 9. Katika ndoa yake hakuwahi kufurahia kabisa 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 kupata mtoto, yani hakuwahi kuwa na mtoto, na yeye amekuwa akiteseka sana, lakini Mungu amemuona, Mungu amemuona, Mungu ameweza kumsaidia, ameweza kupata mtoto, watoto hawa ambao nimekuambia wasichana wavulana watatu na wasichana wawili, Alhamisi March tarehe 30. Mtazamaji, Mungu amemuona na tuseme tu ukweli, Chidinma ameingia katika listi ya watu ambao Mungu amewatendea matendo makuu na ya huruma sana ndani ya mwaka huu 2023. Kama utavyomuona hapo mtazamaji, tumbo lake lilivyo kubwa. Imagine, yani nimeamini kwamba Mungu akikupa, akikunyima kwa muda fulani, lazima akufute machozi kwa kiasi kikubwa sana. Inawezekana labda kwa miaka yake hiyo ya ndoa ndo alikuwa anatakiwa apate hao watoto watano, na Mungu ameamua sasa kumbariki wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu kuhusiana na mwanamama huyo na mume wake, kama unavyoona hapo, wanategemea wamepata watoto wao hao watano, na Mungu kwa kweli amewabariki sana. Kama vile Mungu alivyofanya kwa Abraham na Sarah, ni hivyo hivyo ambavyo amefanya pia kwa Chidinma huko nchini Nigeria. Inawezekana pia na wewe mtazamaji kuna kitu unapitia labda kwenye ndoa yako. Ni kusii tu kwamba usiache kumtegemea Mungu, usiache kumwomba Mungu. Anafanya kwa nafasi, anafanya kwa wakati. Kama unavyoona hapo utakuwa shahidi ukipita hata YouTube, ukipita kuna watu wengi sana. Hata kama mwezi uliopita hapa tulikuja na habari ya yule mama wa Kenya ambaye na yeye pia kwa miaka mingi sana, kama miaka 10, 15 alikuwa hajawahi kupata mtoto ndani ya ndoa yake, lakini Mungu alimpatia mapacha 6 sijui 9 wale. Aliweza kupata watoto wengi sana. Kwa hiyo haya ni mambo na ni matendo makuu ambayo Mungu anayafanya sisi kwetu wanadamu. Kwa unapopitia kwenye changamoto fulani, usichoke kufanya nini? Usichoke kuomba Mungu. Muombe kwa sababu unajua kabisa atanisaidia. Kwa hiyo kama huyo ameweza kupata, amini kwamba na wewe unaweza kupata. Kwenye hilo gonjwa unalopitia, amini kwamba na wewe pia unaweza kupata. Lakini pia nimeshangaa sana. Najua nimeweza kumshangaa sana Mungu kwa matendo yake makubwa. Yaani hapa kuna kitu cha kujifunza kwa huyu mama, uvumilivu. We imagine miaka 9. Atakuwa alikuwa ameolewa na miaka mingapi? Miaka 9 ndani ya ndoa. Hujawahi kupata mtoto. Sasa hujakutana na gubu la mawifi. Hii. Unaweza ukatamani kukimbia huo ukoo au hiyo nyumba. Lakini amestahimili na tunaona mume wake ameweza kumvumilia mpaka sasa hivi Mungu ameweza kuwabariki na hao watoto watano. Now they have watoto hao watano wazuri kabisa, yani hadi raha.